Omar Said Kumbilamoto ni mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam na diwani wa kata ya Vingunguti. Kwanza nichukue fursa hii kwa niaba ya mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam ndugu yangu Eli Huruma, DC wetu ndugu yangu Mpogolo na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kakaangu Albert Chalamila kuwashukuru ndugu zetu wa CRDB wakiongozwa na mkurugenzi wao kakangu Majid. Lakini kipekee nimshukuru sana mkurugenzi wa kanda ya Pwani, lakini vile vile ni mdau wangu mkubwa sana wa maendeleo ndugu yangu Badru kwa kuweza kuja katika kata yetu ya Vingunguti, na mimi nimshukuru kwa sababu ilikuwa kama masiala. Baada ya kuliona ili jambo ni kubwa, akaja ofisini tukajadiliana, mwisho wa siku akasema CRDB watadhamini tamasha la nyama choma la leo, lakini lengo kubwa ni namna gani kutambua juhudi alizozifanya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Uwekezaji aliofanya Mheshimiwa Rais hapa ni mkubwa, zaidi ya milioni 729 ailipa jiji la Dar es Salaam, na mradi huu umekamilika, lakini mradi huu umeenda kumnyanyua mwananchi wa kawaida kule chini. Na CRDB ni wadau wetu wakubwa wa maendeleo. Kama tumeona wiki kama mbili zilizopita waliweza kutupa ofa ya kutujengea shule ya kisasa ambayo ina madarasa takriban 16 kwenye jimbo la Ilala la Kakangu Zungu. Kwa niaba ya wabunge wote wa Dar es Salaam nichukue fursa hii ya kukushukuru Kakangu Badru, na nimewasiliana na naibu spika ndugu yangu Zungu anakushukuru, lakini mbunge wetu wa jimbo la Segerea dadangu Bona Kamoli naye anashukuru, pamoja na kakangu Jerry Silaa. Wote walitamani kuja, lakini nitoe udhuru wa mkurugenzi wetu wa jiji kakangu Eli Huruma. Mheshimiwa Rais amempa kazi ya kukamilisha michoro ya hospitali zetu 4. Kwa hiyo anakesha na wataalamu kuhakikisha miradi hiyo inakamilika. Kwa hiyo na yeye alitamani kuja, lakini kipekee nimpongeze na nimshukuru sana mkuu wa wilaya ya Morogoro kakangu Musa Kilakala ambaye tupo naye, ametoka na atarudi. Kwa hiyo tutakuwa naye usiku wa manane. Kwa hiyo hatuna cha kuwalipa CRDB, tuhakikisheni tu kwamba jiji la Dar es Salaam litakuwa na nyinyi bega kwa bega na itakuwa ni wadau wakubwa wa maendeleo kwenu nyinyi. Na tumefurahi namna mlivyowapokea wananchi wetu na namna mlivyotoa ahadi za kuwapa mikopo. Hilo tunawashukuru sana, na tuahidi kwamba tutaendelea kuitangaza CRDB Bank ulipo tupo. Nawashukuru sana kwa hilo. Sorry? Lengo la usiku huu ni kufanya tamasha la kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uwekezaji mkubwa ambao ameufanya hapa. Kwa hiyo tulivyojadiliana ofisini na ndugu zetu wa CRDB kupitia kakangu bado akasema ili tamasha wataligharamia wao kila kitu. Kwa hiyo mimi nikushukuruni sana, na tukasema ni tamasha la nyama choma. Kwa hiyo leo nimeshukuru wafanyabiashara wengi. Kuna mtu alikuja na kilo 300 zote zimekwisha. Kuna mmoja alichinja mbuzi takriban 5 zimekwisha, na si kawaida siku za kawaida kufanya biashara hiyo. Kwa hiyo imeongeza kipato na imenyanyua uchumi wa wananchi wetu wa Vingunguti, lakini wa jiji la Dar es Salaam. Kwa wananchi tujitokeze kupokea mwenge wa uhuru tarehe 3, na mwenge ule unahamasisha amani, upendo. Kama tusingekuwa na amani, manake hata burudani hizi zingekuwa hazipo. Kwa hiyo wale wote ambao wanataka kuleta chokochoko, kumvuruga na kumchanganya Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Mwenyezi Mungu awaangamize. Nchi imetulia, nchi inakwenda kama mnavyoona leo, watu wanaenjoy, watu wanafurahia maisha yao, watu wanaburudika. Kwa hiyo nitoe wito tujitokeze kwa wingi sana kwenye mwenge siku ya tarehe 3 ili tuweze kusupport mwenge wetu wa uhuru.
Vingunguti Istanbul.
Na niseme tu kwa maana nitoe wito, kuna muda ukikaa hapo unaweza kujihisi labda uko Masaki, kuna muda unasema labda niko Oysterbay, kuna muda unaweza kusema labda niko Mlimani City, lakini muda mwingine unakaa unaweza kuwaza au niko Istanbul, bi maana Uturuki. Muda akili zinakujia unasema mimi kumbe hapa niko Vingunguti. Lakini kushoto kwangu kama mnapoona leo tumepokea fedha kwa Mheshimiwa Rais katika machinjio yetu ya Vingunguti, anawasha taa eneo zima hili. Kwa hiyo mji mzima huu wa Vingunguti unaenda unang'aa. Lakini kipekee vile vile nichukue fursa hii ya kuwashukuru ndugu zetu wa DAWASA. Kakangu bado huwezi kuamini leo DAWASA wameweza kuondosha kilio cha wananchi wa Vingunguti. Maji kutoka shilingi 1000 leo maji yananunuliwa Vingunguti ndoo moja shilingi 100. Nimshukuru sana kakangu Awesu, nimshukuru sana Mheshimiwa Rais na nimpongeze sana ndugu yangu Bwire pamoja na meneja wa DAWASA ndugu yangu Masawe kwa kuweza kuwapa ahueni wananchi wa Vingunguti.
Naitwa Badru Idi, ni meneja wa kanda ya Pwani CRDB. Kama CRDB tuko hapa leo kwa ajili ya kushiriki na jiji kwa ujumla Dar es Salaam, na hasa kuona jinsi gani tunaweza kufanya kazi na serikali. Na sisi kauli yetu mbiu tunasema kwamba serikali ndiye mteja wetu namba moja. Na leo tumepata wito tukaitika kutoka kwa Mheshimiwa meya wetu wa jiji Mheshimiwa Kumbilamoto Kwamba tuwe hapa Vingunguti ili tuweze kushiriki na kufanya kazi ya kutoa huduma kwa wananchi. Kazi zetu kama benki ni zile zile, kwamba tunaangalia sana Watanzania wote kwa ujumla, na hasa leo tuko Vingunguti kwa ajili ya Watanzania hawa ambao ni wajasiriamali. Na kazi nzuri ambayo tunaifanya ni kuona hawa wajasiriamali wanaweza kukua vipi kutoka mikononi mwetu. Na ukiangalia tangia shughuli hii imeanza, tumeshawapata swaiba wetu, kwa maana wale wajasiriamali wa Vingunguti kuwafungulia akaunti mbalimbali, zikiwemo akaunti za biashara, kuwasajili kwenye sim banking, akaunti za vikundi, akaunti za mtu mmoja mmoja, na hili limefanikiwa. Lakini ukiangalia hii ni kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Meya wa Jiji ameweza kuifanya, kwa sababu pengine angechagua benki nyingine, lakini kwa sababu CRDB ni benki namba moja na ni namba moja pia kwa serikali, akasema kwa nini msije mkafanya kazi na sisi? Na mnaweza mkaona tuko kila mahali, wananchi wanafurahi, karibu walio wengi wameweza kufungua akaunti na tunaendelea. Huu ni mwanzo, tutahakikisha kabisa kwenye jiji lake kila eneo tumeligusa, kila eneo tumefika, ili kuweza kuhakikisha kwamba huduma zote za wananchi wanazozihitaji kibenki zinapatikana kwenye benki yenu pendwa ya CRDB. Na kauli yetu mbiu kwa kumalizia inasema ulipo tupo. Kwa hiyo tutakuwepo kila mahali, na tunakushukuru tena sana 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 Mheshimiwa Omari Kumbilamoto kwa kutuwezesha kutuleta hapa, na tuko tayari kwa namna yoyote ile kufanya kazi kwa Mtanzania yeyote, mwana Dar es Salaam na hasa Vingunguti ambako tuko hapa. Kwa jumla tunakesha, hatuondoki mpaka kieleweke. Asante sana. Ambazo zipo kwa sasa hivi ni kwamba tunawafungulia akaunti za biashara za Hodari, na mnaweza mkaona hivi vibanda vyote karibu kuna milango zaidi ya 50. Hawa wanawezeshwa kufungua hizi akaunti za Hodari ambazo hazina makato yoyote. Kadiri anavyokusanya na kuweka kwenye akaunti yake ndivyo anavyopata upeo wa kuweza kupata mikopo. Na hii mikopo ipo kabisa kwa ajili ya hawa wote ambao tutakuwa tumewafungulia akaunti. Lakini aishie hapa, hata vikundi tumeona kina mama ambao ni wengi sana wako kwenye vikundi wakiwa wanaendelea kutoa huduma hapa. Nao pia tunawasajili, wanaingia kwenye akaunti zetu maalum zinaitwa Imbeju. Imbeju kule tunatoa kitu kinaitwa seed capital, yani ule mtaji wa kuanzia. Pale wanapokuwa tumewafahamu tukawafungulia account, basi tunaweza kuwawezesha kuanzia pesa kama milioni 5 mpaka kufika hata milioni 200. Kwa hiyo inategemea na ule na kile kikundi kikoje, kimejirasimisha vipi na tunaweza kufanya kazi nacho kwa namna gani. Mtaji ni mkubwa sana. Inawezekana nisitoe siri hii, tutampa nafasi Mheshimiwa Kumbilamoto ambaye ni mstahiki meya wa jiji hili aweze kueleza. Lakini kiuhalisia inawezekana hapa, na nilikuwa nauliza vijana wangu ambao wanaendelea kufungua akaunti, ni kweli kabisa wamefungua hata akaunti za watu waliotoka mbali kwa sababu tu ya wito ambao umejionyesha kama huu. Watu wako wengi sana hapa, wengine tumeona wametoka mpaka Kinondoni, wengine wametoka Mbagala, sehemu nyingi sana. Lakini ukiangalia, kwa sababu lengo ni kuhakikisha kwamba tunakamilisha kauli ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba lazima kila Mtanzania apate fursa, na fursa ziko CRDB. Karibuni sana.